Kilipokuja kimbunga Jobo, mimi niliwatumia watu ujumbe nikasema hatuombi kimbunga kiondoke, bali Mungu akibadilishe uwe upepo mwanana katika jina la Yesu, amen. Sio kila wakati unaomba maadui waondoke. Hata ukiamka asubuhi omba maadui waongezeke. Na niongezee maadui, maadui, maadui. Wewe omba. Amen. Omba watu wa kukukwaza waongezeke, wana faida. Kama Hana asingetokea Penina, Hana asingepata mtoto, asingeomba maombi ya kuugua, angeomba kirahisi rahisi asingepata mtoto. Omba Mungu akuongezee wachokozi. Ukiamka asubuhi sema wachokozi, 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 njoni. Mimi unajua miaka ya nyuma nilikuwa nacheza boxing, Simba Boxing Club. Nilikuwa nanyanyua chuma Mchikichini bodybuilding. Hakuna mkoa nisioenda. Nimetoroka kwenda South Africa, nikatoroka kwenda kuchimba dhahabu Chunya, sasa mine Makongolosi Matundasi. Nikapata hela kwenye machimbo ya dhahabu, nikarudi nikanunua kiwanja maeneo ya Pugu Kajiungeni, viwanja 6. Pembeni nilikuwa na mtu mchokozi kweli, nikajuta kwani nimenunua karibu yake. Lakini Biblia inasema kwenye Mithali sura ya 16 ule mstari wa 4 inasema Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Katikati ya wabaya lipo kusudi la Jehova katika jina la Yesu. Amen. Yule mtu akanikorofisha sana ujue. Nikatamani hata ningebomoa kwa kajumba na nihame eneo lile, nikaona kama balaa na nuksi. Lakini nikasema ngoja, Mungu pengine ananipa hiki kiwanja. Kufuatana na huyu mchokozi nitapata eneo kubwa. Nilikuwa nafuga paka wengi, napenda kufuga paka. Nikachukua paka mmoja nikamnyoa panki, nikamvalisha ushanga shingoni na miguuni, nikamtupa pale nyumbani kwake. Akagoma kuhama. Amekuja kuniambia kuna watu wamenitupia paka mheshimiwa na asiondoke. Siku nyingine nikachukua bonge la jogoo nikalinyonyoa zima zima manyoya, nikalivalisha ushanga na hirizi kiunoni ya kufunga funga, nikalitupa nyumbani kwake. Jogoo limenyonyolewa manyoya, linavyotembea lina ushanga. Wewe mwenyewe akaja kuniambia nakuuzia, utanilipa kidogo kidogo. Nikabeba safari katika jina hilo. Nikapata bonge la eneo katikati ya wachokozi. Yupo Jehova katika jina la Yesu. Pokea majibu ya Bwana kwa jina la Yesu. Haleluya. Mtu mmoja akasema mbona nyie mnahubiri kwa makelele? Sio tuko vitani hapa. Ungeona majeshi ya mapepo huko mbele yanavyoruka, tuko vitani hapa. Ungeona majeshi ya wezi wanaoiba ndoa zetu, wanaiba amani yetu, hatuwezi kuhubiri polepole. Hapa tuko vitani. Amen. Hakuna jeshini wakasema mbele tembea, atembee mtu. Jeshini, hey, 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 wenyewe utatembea. Kila sauti ina mahali pake. Kuna sauti ya chumbani ya sebuleni, kuna sauti ya mpiga debe mia. Kama umeenda college moja. Hapa tuko vitani. Mwizi hawezi kunibia smartphone yangu nikasema we mwizi nirudishie basi. We vipi? Amen.